عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sauti. Tukiendelea na darsa letu la hadith, tukiwa katika mlango wa kueleza adabu qada'i al-haja, katika hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiyallahu anha anatuambia, an Aisha radhiyallahu anha qalat inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man ata al-gha'ita falyastatir, rawahu Abu Daud. وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا خرج من الغائط قال غفرانك، أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم. Hadithi iliyopokewa na Nana Aisha anatuambia inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, man ata al-ghaita falyastatir, yoyote ambaye ameingia haja, falyastatir, basi ajisitiri. Uislamu ni dini ambayo yatufundisha ubinadamu na ni dini ambayo yalingana na umbile la kibinadamu, tofauti na hayawan, kwa sababu mwanadamu yoyote ambaye ana akili ya sawa bila shaka hatopenda kutembea uchi, atajisitiri na atakuwa na mavazi ya kusitiri sehemu zake ambazo hazifai kuonekana kitabia, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuwa na tabia ya haya, na Uislamu wazidi kutusisitiza kuwa na haya. Ndio katika hadithi nyingine tunaambiwa alhayau min aliman, haya ni katika iman. Kwa ajili hiyo mtu ambaye ana akili ya sawa ni kwamba hakupingi.
Bila shaka atakuwa ni mwenye kujisitiri katika hali ya kawaida ya kutembea, hali ya kawaida ya kutangamana na watu. Mwanadamu mwenye akili timamu hatopenda kuonekana sehemu zake za siri na watu wengine. Ikiwa tabia ya binadamu ni namna hiyo, bila shaka atakapoenda haja na kwenda kujisaidia atakuwa ni mwenye kujificha na kujistiri kitabia. Kwa hiyo Uislamu unaposisitiza kwamba mtu anapoenda kujisaidia, anapoenda haja, hadithi yatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man atal ghaita falyastatir, yoyote ambaye ameingia haja, amefika sehemu ya kuingia haja, falyastatir, basi ajisitiri. Hii ni kama kusisitiza na kufundishwa adab ya kuingia haja. Wakati mtu au binadamu tangu mwanzo yeye kujisitiri ni umbile lake, lakini yuwazidishiwa katika hali hiyo ya kujisaidia, azidi kushikamana na tabia kama hiyo ya kujisitiri, asionekane. Hadithi inapotwambia mtu anapoingia haja ajisitiri, ina maana mawili. Maana ya kwanza ni maana ya kusitiri tupu yake, asionekane akiwa ni mwenye kutoa haja kama hayawani wanavyotoa haja. Kwa hiyo kilichopendelewa katika hadithi kusitiri ni asionekane sehemu zake za siri, kwa sababu yuenda kujisaidia. Pale anapojisaidia sehemu zake za siri zisionekane, sawa iwe ni kwa nyuma au kwa mbele. Maana ya pili ambayo yaingia katika hadith, pia unapoenda kujisaidia wewe mzima usionekane, kwa sababu ya kuzidisha haya na kuzidisha kule kujisitiri na kujificha. Kwa hiyo maana ya kwanza iliyopendelewa na hadith ni kwamba usionekane ukijisaidia, sehemu zako za siri zisionekane, ibtaid anin nas. Na maana ya pili, yani istatir anin nas au ustur aurataka anin nas, ficha sehemu zako za siri watu wasikuone. Maana ya kwanza. Maana ya pili, wewe mwenyewe usionekane ukijisaidia, yani kiasi ambacho watu wakipita watakuona umekaa mahali fulani wajisaidia. Hiyo itakuwa imekhalifu haya na imekhalifu adabu ya Kiislamu, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotwambia kwamba watu wawili wanapoenda kujisaidia, idha taghawata arrajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi. Kunayo hadithi inayosema kwamba watu wawili wanapoenda kujisaidia, wametoka pamoja wanaenda kujisaidia, falyatawara kullu wahidin minhuma, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, kila mmoja ajiweke mbali na mwenzake, ajifiche na mwenzake. Kwa hiyo tayari hadithi nyingine yatuambia kwamba munapoenda kujisaidia mkiwa wawili au watatu au zaidi, yani kila mmoja ajifiche na mwenzake, mwenzake asimuone. Si masala ya kuficha sehemu za siri peke yake, bali hata wewe mwenyewe kuonekana mwili mzima waenda kujisaidia, pia pale unapofika sehemu ya kujisaidia usionekane na watu, hata wale ambao umefuatana nao kwenda kujisaidia. Mukifika kila mmoja sehemu ya kujisaidia, kila mmoja aingie sehemu yake bila kuonekana na mwenzake. Kwa hiyo tayari hadithi yamaanisha maana mawili kama hayo. Kisha mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtolea vazi. Vazi la mwanadamu ni vazi la kihisi Na vazi la kimaanawi. Vazi la kihisi ni vazi la kuonekana la kuficha sehemu ya siri ya mwanadamu, yani nguo mathalan, ukivaa wewe utakuwa umejificha na umesitiri sehemu yako ya siri kwa mavazi ambayo ni ya dhahir, yanayoitwa allibasul hissi, vazi la kuonekana la kujificha. Ndio ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Mwanadamu alipoteremshwa ardhini alimkhutubia na kumzungumzia na kumwambia, ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, tumewateremshia vazi ambalo litasitiri tupu zenu, warisha, na tumewateremshia rish, mabele au manyoya mathala, walibasu taqwa dhalika, umevaa dhahiran lakini kibatin uko uchi kwa sababu huna taqwa Allah. Tukapewa vazi sampuli mbili, kuna vazi la dhahir la kusitiri tupu yako, na tukapewa vazi la pili ambalo ni vazi la uchamungu, kwa sababu utakapokuwa wewe umevaa vazi la kawaida la kusitiri tupu, lakini vitendo vako vikawa ni vya kukuweka uchi, ukawa huna haya, wafanya maasia bila kujali, wazini unavyotaka, wafanya machafu ambayo hayasemeki unavyotaka, hapo utakuwa wewe umeshughulika na vazi la dhahir, lakini umesahau vazi muhimu ambalo ni la maanawi, ambalo ni vazi la takwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipozungumzia vazi, alizungumzia sampuli mbili za mavazi, akatwambia ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, tumewateremshia vazi la kusitiri tupu zenu na risha, wa libasu taqwa dhalika khair, na tukawateremshia pia vazi la taqwa ambalo vazi hilo ndio bora zaidi kuliko vazi la maanawi ambalo halina maana wala halina, kuliko vazi la hisi ambalo halina maana ikiwa haitokuwa na vazi la maanawi ambalo ni la taqwa. Tayeb. Kwa hiyo mwanadamu asli yake yeye ni mastur, amesitiriwa na Mwenyezi Mungu kwa kuteremshiwa vazi. Ikiwa yeye tangu mwanzo amesitiriwa katika hali yake ya kawaida, bila shaka atakapoenda kujisaidia, ndio tukaambiwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha, anatuambia inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ata al-ghaita, yoyote mwenye kwenda haja, falyastatir, ajisitiri. Na hii ndio mila ya Kiislamu. Sio watu wamesahau mila ya Kiislamu na dasturi za Kiislamu, watu wakawa watajisaidia au watatoa haja zao kama hayawan. Watu wamesimama, wamepiga mstari mathalan katika safari, wameteremka sehemu fulani, wametengezewa yani sehemu fulani za kujisaidia, watu wakapangana foleni, utaona labda sijui wana shughuli gani, kila mmoja yajisaidia na huku akizungumza na mwenzake. Si mila ya Kiislamu. Kwanza Muislamu anapoenda haja hatakiwi kuzungumza, wala yatahaddatha, wala wasizungumze. Shughulika na ile hali ulionayo ya kujisaidia, mbali na madhara mengi yanayopatikana kutokamana na mazungumzo katika haja. Mambo mengi unaambiwa unapozungumza ukiwa katika haja, vile viungo vinavyofanya kazi ya kutoa zile haja havifanyi kazi inavyotakiwa, kwa sababu unapozungumza ni kama mwili mzima wazungumza.
Utaona mpaka tumbo lako pia lashiriki katika mazungumzo, na hayo yaliyobakia bakia yanayotaka kutolewa yatoka sehemu ya tumboni. Sasa we huku wapiga mastori na kucheka na kuzungumza, na huku washughulika na mambo mengine, utakuja kuzisababishia zile za kutoa hizo haja zikakwama ama zikafeli baada ya muda, kwa sababu ya wewe kushughulika na mengine wakati unapokuwa katika haja. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe ni mtu alostaarabika na alofuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote haya ni kwa faida ya Muislamu na kwa faida ya yule anayeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jisitiri usionekane huna murua, jisitiri usionekane huna hishma, jisitiri uonekane kwamba wewe kweli ni Muislamu aliyejifundisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadith yatuonyesha ulazima wa kujisitiri wakati wa kujisaidia, usionekane na watu. Wa anha radhiyallahu anha, na hadithi ya pili iliyopokewa kadhalika na Nana Aisha anatuambia anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min alghaiti, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoka haja, yani akimaliza kujisaidia akitoka chooni, qal, alikuwa akisema ghufranak, msamaha ni wako wewe, au nakuomba msamaha. Hadith akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim. Hadithi iliyopokewa na maimam watano wa hadith, iliyosahihishwa na Abu Hatim na Hakim. Hadithi hii yatuonyesha adab miongoni mwa adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kujisaidia, anapomaliza haja yake, anapotoka pale alipojisaidia, Mtume alisikiwa akisema ghufranak. Ghufranak ni neno fupi sana lenye maana. Neno hili ni neno ambalo kwa lugha ya Kiarabu wanaita maf'ulun li fi'lin mahdhuf, ni maf'ul iliyoondoshwa fa'il. Asli au takdiri ya maneno ni atlubu ghufranak au as'alu ghufranak au astaghfiruka ghufranak au atlubu ghufranak, ndo asah zaidi, yani nataka msamaha wako. Kwa hiyo kuna jumla inakadiriwa, atlubu ghufranak, natafuta au nataka msamaha wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha adab. Muislamu maisha yake yote yana mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa aishi katika maiya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, na ni jambo ambalo lawezekana. Hakuna jambo ambalo Muislamu analifanya ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwekea adab na adhkar na dua, kwa sababu ya kumfunganisha Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zake zote. Unapoambiwa kuwa na uhusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hapo la maanisha kwamba wewe maisha yako yote mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe. Kaif? Pale unapozungumza na unaposema adhkar katika swala, unaposema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ni kumaanisha kwamba wewe ibada zako, Na taa zako na uhai wako na kufa kwako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maana ya kusema wa mahyaya wa mamati, yani maisha yangu na uhai wangu naishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ahwal. Tayib. Bwana mmoja ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, waliyun min awliyaillah, ambaye alikuwa ni shekhe lake al-Imamu al-Busiri sahibul Burda, shekhe lake miongoni mwa mashaikh ambaye yeye alisoma kwao anaitwa Abul Abbas al-Mursi. Abul Abbas al-Mursi huyu alikuwa ni Masri akiishi al-Iskandaria, na ni shekhe la al-Imam Busiri alotunga Burda. Na al-Imam al-Busiri ukiambiwa sahibul Burda haimaanishi kwamba hakuna kazi yoyote nyingine aloifanya isipokuwa kutunga Burda. La, al-Imam al-Busiri alikuwa ni mufassir wa Qur'an, alikuwa ni alimun jalil, alikuwa ni muhaddith kwa kiasi chake, alikuwa ni faqih, alikuwa ni mutakhassis katika shamail na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile Burda alotunga yeye yashuhudia kwamba huyu bwana ni alim kwa kuweza kueleza sira ya Mtume kinamna hiyo, kuanzia uhai wa Mtume mpaka kama vile alivyoeleza katika Burda. Ni ametangaa kwa sababu ya Qasidatul Burda, ndio kilichomtangaza, lakini haimaanishi kwamba hakuwa na kazi nyingine katika Uislamu. Alikuwa ni mufassir, alikuwa ni faqih, alikuwa ni muarrikh, mtu wa hadithi, mtu wa sira. Lakini kisa chake na utungaji wake wa kasida ya Burda kilimtangaza na kilimtambulisha zaidi. Na kwa nini asitangae zaidi na asitambulike zaidi ikiwa amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani kitu kilichofungamana na Mtume lazima kimtambulishe mtu. Ukiwa na mahaba na Mtume lazima utatambulika, hata kama hukutaka kutambulika. Ukiwa ni khadim Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallam, utatambulika hata kama hutaki kutambulika, kwa sababu Mtume mwenyewe ametambulika. Kila anayemshughulikia Mtume na kumtumikia lazima atambulike. Kwa hiyo ile Burda ikawa ndio itamtangaza yeye kwa sababu ya sababu iliyomfanya yeye kutunga ile Burda, na kwa sababu ya kukubaliwa na ulama na umma wa Kiislamu ulimwengu mzima, illa man shadh wa man shadha shadha fi nar. Shekhe lake alikuwa anaitwa Abul Abbas al-Mursi. Katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiyasema, anasema in faraqani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahdatan fala a'uddu nafsi min almuslimin. Anasema nikiepukana, yani mtume akiniepuka sekonde moja tu mimi katika maisha yangu, sijihesabu kuwa ni Muislamu mimi. Mtume akiniepuka mara moja tu katika maisha yangu mimi sijihesabu, yani japo sekonde moja ama dakika moja mathalan, lahdha au muda mchache, sijihisabu kwamba mimi ni Muislamu. Sual ni kwamba kwani huyu alikuwa ni sahaba mpaka awe atasema mtume akiniacha tu mara moja mimi sijihisabu kuwa ni Muislamu? Alikuwa katika karni baada ya mtume kwa kurun kadhaa, pengine zaidi ya karni 8 ama 7 au 6. Atasemaje maneno haya? Naam. Tayib. Maneno ya watu wakubwa hayafahamiwi na kila mmoja, hufahamiwa na wenyewe kama wao. Anamaanisha hivi kwamba mimi nikiepukana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yangu ya kila siku, Basi nitajishuku kwamba mimi si Muislamu, simpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamaanisha zile adabu ambazo kwamba Mtume ametufundisha. Ukiingia msikitini tanguliza guu lako la kulia, usome adhkar fulani. Ukitoka msikitini kuna adhkar, ukitoka nyumbani kuna adhkar, ukiingia nyumbani kuna adhkar, ukivaa kuna adhkar, ukivua kuna adhkar, ukienda haja kuna adhkar, ukitoka kuna adhkar, ukilala kuna adhkar, ukiamka kuna adhkar, ukila kuna adhkar, ukimaliza kula kuna adhkar. Tayib. Sasa Muislamu anatakiwa aishi na Mtume hivyo, kwamba mimi kila ninalofanya nafanya vile Mtume alivyoniagizia kufanya. Ndio yeye akasema mimi nikiepukana na Mtume wakati mchache tu najihesabu kwamba mimi si Muislamu, yaani nitakuwa nimekhalifu akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa nimekhalifu adab na akhlaqi ya Mtume basi nitajishuku kwamba mimi simpendi Mtume kisawasawa. Ndio maana ya maneno yake kusema kwamba Mtume akiniacha muda mchache tu mimi sijihesabu kuwa ni Muislamu. Yaani yeye yote yamaanisha yani ijtihadi yake katika kushikamana na adabu za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tutakiwa tuwe namna hiyo, tuzichunge zile adabu ambazo kwamba tumewekewa, zina asrar, zina faida, zina baraka. Wewe utaona labda wafanya mambo hata sunna ya Mtume sio kupiga makelele wala sio kuteta na watu wala sio kufukuza watu. Sunna ya Mtume ni ufanye vile alivyokuwa akifanya yeye. Unaweza kuwa pengine umeweka sunna za dhahir ukaonekana masha Allah mtu wa sunna, lakini lau utasimamishwa uulizwe, Mtume akiingia msikitini alikuwa akisoma nini? Mtume alikuwa akilala akilala vipi? Mswaki wa Mtume ulikuwa ukipimwa kwa vidole vingapi? Alikuwa akianza kupiga mswaki kwa upande gani? Akipiga mswaki meno hupiga vipi? Kwa urefu, kwa upana? Ulimi alikuwa akipiga mswaki kwa upana, kwa urefu? Kilemba alikuwa akifunga kuanzia wapi na ikamalizikia wapi? Shali lake alikuwa akiweka upande wa kushoto ama kulia? Watu wanazifanyia tu mambo bila kuzipeleleza. Bali hata ile fimbo anayotembea nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama kwa kule kutaka kumfuata Mtume vile alivyofanya, mpaka na kipimo pia wanajaribu kujua ilikuwa ni kipimo gani ile fimbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine wanatafuta ilikuwa ni imetokana na mti gani, ile fimbo ilikuwa ni wa mti gani. Tayeb. Sasa kumbe sisi tumeacha mamilioni ya sunna kando, twapigania mambo mengine ambayo labda ni ya dhahir matatu manne matano tu. Maelfu ya sunna hayajulikani. Kwa hiyo sunna ni kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ustadhi, umetaja yote hayo, utayapata wapi? Na idhhab ila al-adhkar lilimam an-Nawawi, nenda kwa kitabu cha al-adhkar lilimam an-Nawawi, utapata kila ahwal ya Muislamu anatakiwa afanye nini. Nenda kwenye Shamailu Rasul ya al-Imam Tirmidhi uangalie ameeleza vipi. Nenda katika Wasailul Wusul ila Shamailir Rasul linnabahani wa ghayruha min alkutub, utapata akhlaq na sira dhatia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha uanze kuiga vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikutaja kina Ihya Ulumiddin, sikutaja kina Bidayatul Hidaya za kina al-Imam al-Ghazali, sikutaja Minhajul Abidin al-Imam al-Ghazali, sikutaja Madarijus Salikin al-Imam Ibn al-Qayyim, sikutaja vitabu vingi. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunaambiwa na Nana Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min al-ghaiti qala ghufranak. Mtume alikuwa akisema ghufranak akitoka haja.
Hadithi imetaja ghufranak peke yake, kwamba Mtume alikuwa akitoka haja alikuwa akisema ghufranak. Kabla hatujataja, kwani adhkar zilizopokelewa Mtume alikuwa akitoka haja ni hii ghufranak peke yake. Kabla ya hapo tujiulize, msamaha huu ambao Mtume alikuwa akiomba baada ya kutoka haja ni msamaha upi? Kwani alifanya kosa gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Naam, hana madhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maasum, na mitume wote ni maasumin. Sasa ghufranak. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara nyingi anafanya jambo kwa sababu ya kutufundisha sisi wafuasi wake. Kama si yeye kufanya mathalan, hata masahaba hawangejua baadhi ya mambo kama sio kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya. Utaona kuna baadhi ya mambo labda utaambiwa ni makruh kufanya, lakini Mtume alifanya. Mbona amefanya kisha unatuambia ni makruh na Mtume alifanya, na kila kilichofanywa na Mtume huwa ni sunna? Tayib, Mtume alifanya kwa sababu ya kutuonyesha kwamba hivi ni makruh. Alifanya kwa njia ya taalim, kwa sababu taalim unaruhusiwa kufanya ama kusema yasofaa kusemwa kwa njia ya taalim. Kivipi? Shekhe akiwa anafundisha darsa la fiqhi babu talaq, tumeambiwa mtu wa kawaida anapomwambia mke wake anti taliq, hata kama alikuwa anafanya dhihaka, tunaambiwa talaka ishapita. Ukimwambia mke wako hata kwa dhihaka anti taliq, khalas, talaka imepita. Lakini huyu huyu atakapozungumza kuambia wanafunzi lau qala rajulun au lau qala ar-rajulu au zawju li zawjatihi anti taliq, neno ni hilo hilo anti taliq, mke ashawachika. Lakini atakapokuwa katika jumla ya mazungumzo ya kueleza, ataambiwa hakuna talaka, kwa sababu yuasomesha hapa, yueleza, yuatoa mifano. Lakini neno hilo hilo yeye akirudi nyumbani akimwambia mke wake anti taliq, khalas, talaka imepita. Kwa hiyo Mtume mara nyingine anafanya jambo likakusudiwa kutaalim, kufundisha wafuasi wake wajue kwamba hili ni sawa, hili si sawa. Hatusemi amefanya haram. Mtume hawezi kufanya haramu eti kutuonyesha kwamba ni haramu. Lakini baadhi ya mambo ya makruh ama nini, Mtume aliwahi kufanya ima kwa sababu ya udhur au kwa sababu ya taalim, kama kunywa maji akiwa amesimama. Anatuambia katika hadith, la yashrabanna ahadukum qa'iman, hata watoto wadogo wa hadhana wanajua la yashrabanna ahadukum qa'ima, mmoja wenu asinywe akiwa amesimama. Lakini kuna riwaya Mtume alionekana akinywa akiwa amesimama. Ulama wanatuambia alikuwa anatufundisha taalim, ama alikuwa na udhur bas. Kwa hiyo kwa udhuru yawezekana, bila udhuru inakuwa ni makruh. Tayeb, ghufranak, Mtume anaomba msamaha, anamwambia Mwenyezi Mungu atlubu ghufranak, nataka msamaha wako. Msamaha upi? Na yeye hana madhambi, kwani kitendo cha kujisaidia ni cha maasia mpaka mtu atake kusamehewa? Tayib, ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta istighfar kwa sababu ya kukatisha dhikrullah. Yani Mtume daiman qalbuhu muallaqun billah, yani Mtume yuamtaja Mwenyezi Mungu kila hali, iwe ni dhikri ya kimoyo ama ni dhikru bil lisan. Tayib, hata akilala pia. Sasa mbona akilala na amekatisha dhikri? Hatukupewa hadithi inayosema Mtume akiamka alikuwa akisema ghufranak.
Na yeye amelala amekatisha muda mrefu dhikri. Mbona amesema hapa tu alipoenda haja na ni muda mfupi zaidi kuliko kulala? Ukiona katika kulala dhikri iliyokuja ni alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, hakuna ghufrana. Wanasema ghufranak, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akilala pia yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaif? Aliwahi kuulizwa, aliamka akaswali bila kutawadha. Sema na katika hadithi anasema inni lastu ka hayatikum, mimi si kama nyinyi. Tayeb, basharan la kal bashar. Hadithi yatuambia bwana, inni lastu ka hayatikum, mimi si kama nyinyi. Tayeb, bashar, lakini bashariyati laysat ka bashariyatikum, ubinadamu wangu si kama ubinadamu wenu. Sawa, hatukusema ni malaika wala kiumbe kingine chochote, la, insan bashar, naam, lakini hayatuhu laysat ka hayati albashar. Kwa ushahidi wa hadith anapotwambia inni lastu ka hayatikum, imekuja masahaba walitaka kuunganisha saum alwisal, na wisal ni haram. Wisal maana yake ni kufunga, ukifika maghrib hujafungua, waendelea na saumu mpaka na kesho waamka na saumu tena. Wisal inaitwa min ghairi iftar. Mtume alikuwa akifanya, masahaba wakataka kufanya kwa sababu ya bidii yao kumuiga mtume na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia la tuwasilu, msifanye wisal. Wakamwambia lakini ya Rasulullah innaka tuwasil, wewe wafanya wisal, mbona watukataza sisi kufanya? Wewe waunganisha saumu ya leo na kesho kukaendelea, mbona watukataza sisi? Kama ulitaka kujua. Akawaambia inni lastu ka hayatikum, mimi si kama nyinyi. Innama abitu yut'imuni rabbi wa yusqini, au kama qala. Anasema mimi nakesha. Tena hakusema anamu, hakusema inni anamu, amesema inni abitu, mimi napitiwa na usiku, hakusema nalala, kwa sababu almabit huwa qada'u al-layla min ghairi naum, ni kupitisha usiku bila kulala, kama vile unaposoma katika babul hajj, walmabitu bimina walmabitu bimuzdalifa mathalan. Watu hawaendi kulala Muzdalifa, Sheikh, wala Mina hawaendi kulala, wanapitisha usiku katika ibada na adhkar. Ndio ikaitwa almabitu bimina, haikusemwa annaumu bimina, sababu naumu ni kulala, lakini mabit ni kupitisha usiku bila usingizi, bila kulala. Wala hatukusema ni haramu kulala ukiwa Mina mathalan, ama ukiwa Muzdalifa, ukizidiwa na usingizi lala, lakini makusudio ya kuwa Mina na Muzdalifa ni kuhuisha yale masiku katika ibada, ukapitisha katika ibada kwa kujitayarisha kwenda katika ibada nyingine. Kwa hiyo Mtume anasema inni abitu, mimi napitisha usiku, yut'imuni rabbi wa yusqini, Mola wangu yanilisha na kuninywesha. Mtume hapa hakusema mimi usiku nala jamani. Kama ilikuwa ni masala ya kula kibinadamu, ilikuwa hakuna haja ya kitu kinachoitwa wisal kupatikana. Na wisal maana yake ni kula baada al-maghrib, kesho ukafunga tena. Sasa maswahaba walitaka kumwiga Mtume katika kutokula siku mbili au tatu kuendelea na saumu. Sasa Mtume anapotwambia mimi nikipitisha usiku nalishwa na Mwenyezi Mungu na kunywesha, ilikuwa sio kulishwa kikawaida, kwa sababu kama ni kikawaida na chakula cha kuonekana, maswahaba hawangekuwa na haja ya kufanya anavyofanya Mtume, kwa sababu tayari wala yeye pia, wao pia wangekula tu. Ina maana kule kula kwake ilikuwa tofauti na hivi tunavyokula kawaida, ilikuwa si kawaida. Ndio maana akasema mimi nalishwa na Mungu, nanyweshwa na Mungu. Ulama wakasema yani yuwapewa nguvu ya mtu aliyekula, Mwenyezi Mungu yuamjazia nguvu katika mwili ya kula na sasa ndio pale unaposema basharun la kalbashar, ni kama hivyo.
Si katika umbo. Katika umbo ni insan kamil, lakini katika mapambo yake na vitendo vyake vingine si vya kawaida vya kibinadamu, wala si vya malaika, lakini ni tofauti na hali za kawaida za binadamu. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwani anapolala hakatishi dhikri mpaka akahitaji kuleta tena asubuhi akiamka ghufranak kama alivyoleta hapa baada ya kuingia haja? Naam, usingizi wa Mtume pia si usingizi wa kawaida wa kukatisha dhikrullah, sababu yeye mwenyewe alituambia tanamu aini wala yanamu qalbi. Mtume anasema macho yangu yanalala lakini moyo wangu haulali. Na dhikri mahali pake ni wapi? Ni alqalb. Ikiwa qalb hailali, ina maana dhikri ya Mtume katika usingizi haikatiki. Ndio maana asubuhi akiamka hakuwa na haja kusema ghufranak, lakini alipoenda haja, alipotoka alisema ghufranak, kwa sababu alikatisha dhikri. Kwa nini akatishe? Kwa sababu hapo alipoenda kujisaidia ni sehemu ambayo haikubaliki dhikrullah, ni khala, ni sehemu ya kwenda kujisaidia, dhikri haitakiwi. Ndio maana Mtume akawa yuwakatisha dhikrullah hata kwa moyo pia, kwa sababu ile hali ya kujisaidia ni hali ambayo haikubali dhikrullah. Ndio maana baada ya kutoka haja akawa yuwasema ghufranak, na kuomba msamaha kwa sababu ya kukatisha kukutaja wewe Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana haja ya kuomba msamaha kwa sababu ya kukatisha dhikrullah kwa muda mchache wa kujisaidia, mimi na wewe ilikuwa twafaa kusema vipi baada ya hapo? Pengine hatukumbuki kamwe kusema ghufranak. Fanya kazi twende tu, tutaki kujua kumefanyika nini na kumetoka nini. Hizo ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofaa kuhuishwa jamani, pia na zingine pia zafaa. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ulama wanasema ni kwa sababu ya tauba. Kwa sababu ya tauba. Tauba kwa kosa gani? Nasema kwa sababu ya taksir ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alokupa Mwenyezi Mungu, kuanzia kuweza kula kwako, kuanzia kukuruzuku chakula, baada ya kuruzukiwa ikawa ni chakula cha halali, baada ya hapo ukawa una nguvu na afya ya kuweza kula, baada ya hapo kile chakula kikapitia ile hali ya kawaida ya kusagika na kutengezwa, baada ya hapo ile neema ikaendelea, ukawa utaweza kwenda kujisaidia bila kusaidiwa na ala yoyote ama mashini yoyote, ukaenda haja ukawa waweza kukaa bila kutumia vitu vingine, ukamaliza haja yako na uzito uliokuwa nayo wa thaqili ndani ya tumbo lako likatoka kwa salama bila kudhurika. Baada ya hapo Mtume akawa anasema, yani neema zote Mwenyezi Mungu amenipa mimi, basi nimemshukuru vipi? Sasa akawa yuaona kwamba bado hajamshukuru vile inavyotakiwa, ndio akasema ghufranak ya Rab, mimi sijakushukuru haki ya kushukuriwa wewe, sijakushukuru haki ya kufaa kushukuriwa wewe, kwa sababu neema zako, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukahesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzimaliza. Hiyo tu moja tayari wewe kuweza kula chakula kikakubali mwili, mwili ukakubali chakula, chakula kikafanyika vizuri, kikaweza kutoka kisichofaa, kinachofaa kikabakia mwilini, kikakuzidishia afya na siha. Hiyo ni neema kubwa ambayo wewe hujawahi, yani hujatekeleza kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hiyo. Kwa hiyo Mtume akawa yatufundisha sisi kwamba hizo ni neema zatakiwa mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake, ndo akawa yatufundisha tuseme ghufranak. Tayeb. Akaona hakuna namna nyingine yoyote ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ila kumwambia ghufranak, nisamehe ya Rab. Ya Rasulullah, usamehewe kwa kosa gani? Ya naam ya Rab, sijakushukuru haki ya kushukuriwa, kwa hiyo hilo kwangu ni kosa. Kwa Kwa hiyo naomba msamaha kwa kosa hilo kwamba sikuweza kukushukuru unavyostahiki. Si kosa hivi makosa ya kawaida, si makosa ya kawaida. Tai. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuomba msamaha kwa taksir, kukubali kwamba yeye bado hakumshukuru Mungu anapotakiwa kushukuriwa. Sisi je? Naam. Mmoja katika watu wema alisema istighfaruna yahtaju ila istighfar. Sisi hata ile istighfari yetu pia tukisema astaghfirullah, pia hiyo astaghfirullah yetu pia yahitaji kuambiwa astaghfirullah tena kwa kusema astaghfirullah, kwa sababu hiyo astaghfirullah yangu nimesema kwa njia ambayo labda si mkweli katika kusema astaghfirullah mimi. Kwa hiyo hiyo astaghfirullah yangu pia naiombea tena msamaha, ya Rab, hii istighfari yangu bado haijatosha hata kukubaliwa kuwa ni istighfari, nisamehe pia juu ya hilo. Tayeb. Hadith yatuonyesha Muislamu anapotakiwa au anapotakiwa kudumisha istighfar, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, kusamehewa madhambi, na pale anapotoka sehemu ya haja. Kadhalika tumewekewa dua katika hadithi nyingine iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka haja akisema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Hii pia iko, wala hatukudhoofisha, isipokuwa tu ulama wanasema kwamba hii hadithi iliyosema ghufranak ni sahihi zaidi kuliko hadithi zingine zilizotaja zile dua, kama hii dua ya iliyopokewa na Anas aliposema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Yani katika usahihi ile ghufranak ndio sahihi zaidi na imekuja peke yake katika hadithi sahihi. Hii dua imekuja katika hadithi nyingine, ndio wanazuoni wakazichanganya wakaziweka pamoja, ikawa ni sunna wewe useme ghufranak kwanza, kisha useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Utakuwa umetekeleza shukr ya neema ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea udhia uliokuwa nao katika mwili wako, na akakuafu ukawa hukudhurika kwa kumaliza haja yako, ukawa uko mzima na uko katika hali ya kawaida. Pili, hadithi yatufundisha pupa ya masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie, katika kufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika hali ya Mtume kwenda haja pia kujisaidia, wameweza kutupokelea na kutuelezea kwa undani kabisa na kwa tahqiq kabisa, kuonyesha kwamba Mtume kwao alikuwa si mtu wa kawaida, mpaka wawe watapokea na watanukuu maneno yake hata baada ya kutoka haja pia walikuwa wakifuatilia na kujua Mtume alisema namna gani. Sisi bado hatujafanya kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukilinganisha na masahaba walivyokuwa wakimweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mithal fupi tu, unaposoma tarikhi ya mtu yoyote ulimwenguni walioandikiwa tarikhi na historia, huwezi kumpata mtu aliyeelezewa ama aliyezungumziwa na watu mpaka nywele zake ziko vipi. Hakuna mtu aliyeelezwa katika vitabu vya historia kwamba huyu nywele zake zilikuwa hivi na zilikuwa. Maswahaba walituhisabia mpaka nywele nyeupe katika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ngapi. Tadqiq katika kumsoma. Maswahaba walituelezea mpaka mwendo wa Mtume alikuwa akitembea vipi, ile haia ya mwendo pia walituambia. Hakuna mtu aliyeelezwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote ulimwenguni alozungumziwa na kuelezwa hali zote namna hizo. Lakini Mtume mpaka hali yake ya kulala, mpaka matangamano yake na wake zake, mpaka dhihaka zake na watu, mpaka mwendo wake, mpaka mavazi yake, mpaka rangi ya mavazi yake pia, mpaka kicheko chake alikuwa kicheka vipi, mpaka wanatuhesabia mara ngapi alicheka mpaka meno yakaonekana ya ndani. Yani hizi ni mambo ya maajabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ataelezwa namna hiyo na masahaba na walokuja baada ya masahaba. Tayeb.
Hadith an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadith Ibn Mas'ud anatuambia ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghait, Mtume alienda haja, fa amarani, akaniamrisha mimi, Anas anasema, an atihi bi thalathata ahjarin, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Yani Mtume alienda haja kisha akaniamrisha mimi Anas nimletee mawe matatu. Fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Walam ajid thalithan, nikawa sikupata jiwe la tatu. Mtume alimtuma mawe matatu, yeye akaenda akapata mawe mawili, akawa hakupata jiwe la tatu. Fa ataituhu birauthatin, nikamletea badala ya jiwe la tatu nikamletea choo cha hayawani kilichokauka. Si aliambiwa tatu na yeye akapata mawili mawe, ikabidi hiyo idadi atekeleze kwa kitu kingine chochote chenye mfano wa mawe. Akamletea choo cha hayawani kilichokauka. Fa ataituhu birauthatin fa akhadhahuma, Mtume akachukua mawe mawili. Wa alqa rautha, na akatupa kile choo nilichomletea kilichokauka. Angalia uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi taamulihi ma'a nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Anas, na Anas ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia alipokuwa na miaka 10, na alimtumikia Mtume miaka 10 kwa sababu aliletewa akiwa Madina. Mwanzo wa Mtume kufika Madina ndo Anas akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamtumikia miaka 10, kisha Mtume akafariki. Katika hiyo miaka 10 jumla ya kumtumikia, anasema nilienda na Mtume sallam haja. Hii si aib. Mtume alikuwa akiwachukua wale wa karibu zaidi kwenda nao. Na Ibn Mas'ud, tayeb, afwan, nimekosea katika maelezo. Huyu ni Anas bin Malik. Huyu ni Anas, tumzungumzia nani sisi? Afwan. Kisa ninachokitoa mimi ni kisa cha Anas bin Malik kwamba aliletwa kwa mtumi akiwa Madina miaka 10. Huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa pia ni mtumishi wa Mtume sallam, lakini alikuwa naye kuanzia Makka, kwa sababu Abdullah bin Mas'ud alisilimu kuanzia Makka. Majina kidogo yamefanana baina ya Abdullah bin Mas'ud na Anas bin Malik, na kwa kuwa wote wawili walikuwa wana cheo cha kumtumikia Mtume, ikabidi katika maelezo kidogo ni maelezo ya huyu nimpe huyu. Tayib, sawa sawa, Anas na Ibn Mas'ud ile kazi yao ilipokuwa ni moja, mpaka katika kuwaeleza pia ikabidi tuwachanganye, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni moja. Yule alikuwa ni Anas bin Malik aloletwa Madina akiwa na miaka 10 kwa Mtume, na akakaa na Mtume miaka 10. Habari yake ilikuwa nyingine. Huyu ni Abdullah bin Mas'ud, alikuwa pia ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Anas. Huyu ni Abdullah bin Mas'ud. Huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mtu mwingine mwembamba sana, na alikuwa ni mfupi sana, na alikuwa ni mwepesi sana. Yani ufupi wake umechanganya ufupi, uwembamba na udogo wa mwili, mpaka kina Abu Jahal walikuwa wakimchezea wakiwaambia, hawa ndo waloahidiwa kuwa watakuwa ni wafalme wa Rum. Angalieni miguu yao ilivyo, angalia misuli yao ilivyo, ndio watakuwa wafalme hawa kesho wa Rum. Ile istihzai zao walikuwa wakiwafanyia maswahaba. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud alikuwa mwembamba sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alionekana akipanda mtende. Abdullah ibn Mas'ud Na hii misuli yake ikaonekana, misuli sio hii ya miguu ikaonekana. Taban mtu akipanda mnazi ama mtende lazima misuli itaonekana, huwezi kupanda mti mrefu namna hiyo kwa mavazi ya kubana, ya kushikashika makubwa. Majamaa kidogo wakaanza kumfanyia dhihaka na kumcheka alivyokuwa ni mwembamba na miguu yake ilivyokuwa ni membamba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya jabrul khatir. Mtume alikuwa hamtoi mtu kala, kwa lugha ya sasa. Unamtoa mtu kala mbele ya watu mpaka ukamwaibisha, ukamjeresha akaona haya mpaka hajui afanye nini. Mtume alikuwa na tabia watu wakikusema vibaya kwa neno ambalo labda litakugusa moyo, hukuambia vingine ili usigusike moyo. Alikuwa akijali nyoyo za watu kuliko watu wanavyoharibu nyoyo za watu. Basi akawaona jamaa wakichekacheka miguu ya Abdullah bin Mas'ud. Mtume akamwambia, mnaona miguu ya Abdullah bin Mas'ud ilivyokuwa ni membamba na midogo? Basi mguu wake mmoja ukiwekwa juu ya mizani siku ya Kiyama, mizani itakaa chini. Taban Mtume akikwambia hivyo khalas, hakuna tena kuchekwa na watu. Jamaa wote wakaanza kuacha kucheka. Sasa si masala ya kuchekwa tena, ni sasa kila mmoja yuajiuliza, Abdullah bin Mas'ud kumbe ametushinda na miguu yake membamba namna hiyo, guu lake moja likiwekwa juu ya mizani siku ya Kiyama, mizani itakaa chini. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Majamaa wakaanza kubadilisha mawazo, si kucheka tena, sasa ni kujiuliza, na sisi je, miguu yetu itakuwa na wizani gani? Mtume ashabadilisha fikra watu mara moja. Kwa hiyo huyo ndio huyo Abdullah bin Mas'ud. Kama ilikuwa tumempa sifa za Anas bin Malik, sasa tumempa zake yeye mwenyewe. Abdullah bin Mas'ud ni yule ambaye uchungu aliokuwa nao wakati maswahaba walikuwa wakiteswa na mtume akiteswa wakati wa Makka, mpaka mtume akawaambia maswahaba wasisome Qur'ani kwa sauti mbele ya Makureshi kwa sababu ya kuwaogopea wasije wakateswa, wakaudhiwa, wakadhuriwa. Abdullah bin Mas'ud na udogo wake na uembamba wake akawa hakubali neno hili, likamchoma sana. Hivi sisi tumekuwa wanyonge kiasi ambacho hata Qur'ani hatuwezi kusoma kwa sauti mbele ya Makureshi. Siku hiyo akashindwa kuvumilia, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe idhni mimi nikadhihirishe Qur'ani mbele ya Makureshi. Hakutizama udogo wake wala uembamba wake mbele ya mijitu ya kisawasawa ya Kikureshi, kina Abu Jahal na wengineo, kina Umayya na wengineo. Mtume akamwambia, irham nafsak, urfuq ala nafsik, jihurumie bwana Abdullah bin Mas'ud, wewe kwanza hali yako ni hii, wewe ni mwembamba sana, wale jamaa wakikushika hawatokubakisha. Mbali na hilo kwamba wewe huna wa kukutetea kwa sababu wewe familia yako hawako hapa, afadhali mwingine akadhihirisha akiteswa, wengine watamtetea, kina Abu Bakr, kina Umar na kina Hamza, wale wana jamaa zao pale na wanaogopewa. Lakini wewe Abdullah bin Mas'ud kwanza ni mgeni hapa Maka, ulikuwa ukichunga mbuzi ya watu huko, ukasilimu ukaachwa. Sasa uende tena wataka kudhihirisha Qur'ani mbele ya Makureshi, huko si ni kujitafutia balaa? Ya Rasulullah, idhan li, nipe idhni mimi nikadhihirishe Qur'an. Mtume alipoona huyu bwana hasikii tena maneno, hakutaka kumvunja moyo, akamwambia marhaba, nenda ukadhihirishe, lakini ushaambiwa tahadhari, natija ushaambiwa kwamba litakalotokea ujue kuna na hatari itakupata. Abdullah bin Mas'ud akaenda mbele ya Al-Kaaba. Makureshi walikuwa katika vikao vyao karibu na Al-Kaaba, wazee wa Kikureshi ambao ndio wapangaji wa kupanga kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupanga mikakati ya kuwakomesha watu wasimfuate Muhammad. Leo atakuja Abdullah bin Mas'ud, anhaf wahid wa asghar wahid wa aqsar wahid, atakuja kusoma Qur'ani mbele ya watu. Akaja akasoma tu kwa sauti ya kuwasikizisha wale jamaa waliokaa. Abu Jahal akamsimamia, Baina ya Abu Jahal ama Umayya, mmoja wao. Wakamsimamia wakamshika, yani mmoja katika wao alikuwa akamshika akamtia kofi la kumpeperusha mpaka shikio lake likapasuka kama kuchanika na damu ikimtoka, na ameangushwa kule kwenye mchanga. Fikirisha wewe Abu Jahal tunavyomsikia alivyokuwa ni mtu wa nguvu na mkubwa, au Umayya awe atamtia kofi, tena kofi la hasira mbele ya Al-Kaaba, kwa kuwa wao wanadai Al-Kaaba ni yao, ampige kofi Abdullah bin Mas'ud. Kofi hilo tuweza tukalifananisha na shoti, likamtupa kule. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, na mimi si nilikwambia, angalia sasa damu inakutoka kwenye shikio. Ambaye ya Rasulullah, kweli nimepewa kofi, lakini Qur'ani nimedhihirisha, na langu ilikuwa ni hilo tu. Qur'ani wamesikia hawakusikia? Wamesikia. Subhanallah, kuwa imania, watu walikuwa na kuwa ya kiimani. Akasema mimi sitaki kujua kama nimepigwa, nimepasuliwa, nimepeperushwa. Almuhim kwamba Qur'ani nimedhihirisha na nimewasikizisha mbele ya watu. Kisa kirefu mpaka siku alipouliwa Abu Jahal. Alikuwa ni Abu Jahal. Wale vijana wawili walipomuua wa Kiansar, Abdullah bin Mas'ud aliposikia ameuliwa Abu Jahal hakuamini, ataka kwenda kuhakikisha. Akaja akamsimamia juu ya kifua chake, akamkanyaga, akamsimamia. Abu Jahal yuko katika ile hali ya kukata roho, akamwambia mchungaji mbuzi, leo umepanda sehemu nyingine ya juu sana. Yaani hapo ulipopanda ni parefu sana, ni pajuu sana. Yaani leo umesimama juu ya kifua changu. Ngambia hilo halikutosha. Akamkata kichwa, akamkata haswa, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, ar-ra'su bir-ra's, al-udhunu bil-udhun. Akamwambia si mimi nilipasuliwa shikio siku ile Maka. Sasa shikio la Abu Jahal hili hapa nimekuletea, nimelipiza. War-ra'su ziada, kichwa ziada. Shikio kwa shikio na kichwa ziada. Nikawa ni msemo maarufu Abdullah bin Mas'ud, al-udhnu bil-udhni war-ra'su ziada. Nimelipiza shikio kwa shikio na ziada yake juu kichwa nimekuletea ya Rasulullah. Baada ya adhan tutakamilisha hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Habari ya Abdullah bin Mas'ud ilikuwa ni namna hiyo. Na huyu bwana alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa yeye alikuwa akihusika na viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa sahibu na'lai. Huyu kazi yake ni viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Anas bin Malik alikuwa akihusika na mswaki wa Mtume zaidi, alikuwa akitumwa kwenda kuleta mswaki mara nyingine au maji ya udhu mathalan. Huyu bwana alikuwa anajulikana kazi yake haswa ni kutumikia viatu vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utakapomwona mdogo amembebea mkubwa viatu, sio utumwa wala sio ukoloni wala sio shirki wala si bid'a, kwa sababu Mtume pia alibebewa viatu na Abdullah bin Mas'ud. Khalas, ni mahaba. Usiyatafsiri mahaba ukayapeleka shirki. Fulani ametaka kumbebea fulani viatu vyake kwa mahaba yake tu, mapenzi yake. Khalas, wewe unaingilia mapenzi ya watu ukatia shirki kwa sababu gani? Na huyu bwana alikuwa amehifadhi kutokana na mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amehifadhi sura 70. Yani amehifadhishwa na Mtume sura 70 min fami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Na Mtume akatwambia, man ahabba an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibni ummi Ma'bad. Anasema ukitaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, basi soma kisomo cha Abdullah bin Mas'ud.
Mpaka Mtume amempa shahada namna hiyo, kwa sababu alihifadhishwa sura 70 mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alihudhuria vita vya Badri na vita vingine, na alipokea hadithi 848. Alipokufa alikuwa na miaka 70 na kitu, na 60 na kitu, 63 au kuendelea. Kwa hiyo Anas Abdullah bin Mas'ud anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda haja na akaniamrisha kumletea mawe matatu, nikapata mawe mawili, nikawa sikupata jiwe la tatu, nikamletea choo cha hayawani kilichokauka, rauth. Na rauth ni choo cha hayawani wenye miguu minne mara nyingi, kama punda, ng'ombe, ngamia, mbuzi, yaitwa rauth. Fa akhadhahuma, Mtume akachukua mawe mawili, wa alqa rautha, akatupa kile choo. Tulikoma hapo ulipo katika maelezo, ndio tukamrukia kueleza Abdullah ibn Mas'ud, tukamchanganya na Anas, kwa kuwa wote wawili walikuwa ni watumishi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na sifa ya upole, rifq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni layin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni rauf, na yote haya yametajwa ndani ya Qur'an. Wa kana bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Hii ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa rauf, na rauf ni mpole sana kwa watu, yani hana tabia ya kureact kihasira, hana tabia ya kila jambo la mkasirisha tu basi awe atamtukana mtu ama kumtolea ukali mtu. Yeye alimtuma Abdullah bin Mas'ud amletee mawe matatu. Huyu bwana akamletea mawe mawili na choo cha hayawani ambacho kilikuwa kikavu. Labda kama ni mimi na wewe ingekuwa ni vita vikali, wewe umenidharau, mimi nimekutuma mawe waniletea choo, kwani mimi wanifikiria nani mpaka kuniletea choo? Maneno mengi, lakini amempa udhuru huyu bwana, ile hamu yake ya kutekeleza amri ya Mtume. Alipokosa idadi ya tatu jiwe, akamletea badala yake choo kilichokauka, akidhani kwamba hiki choo kitafaa kuondosha najisi, kwa sababu alikuwa hajui kama choo ni najisi. Ili asilaumiwe kwa kutoleta tatu, afadhali nilete mbili, ya tatu iwe ni choo, hata kama hiki choo kitatupwa, lakini nitakuwa sijakhalifu kuleta vitu vitatu. Mtume akachukua mawe mawili, choo cha hayawani akakitupa kama kumuonyesha bwana hiki hakifai, lakini hakumtolea maneno, hakumtolea ukali. Si huyu tu Abdullah bin Mas'ud, bali hata Anas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 niliokuwa naye hakuwahi kunambia hata siku moja kwa kitu ambacho kwamba labda nimefanya sivyo, akanambia mbona umefanya hivi. Yani mfano kuzidisha chumvi katika chakula ama kupunguza. Chukulia mfano mdogo kama huu. Mtume hakuwahi kumlaumu Anas wala Abdullah bin Mas'ud, mbona umefanya hivi hukufanya hivi. Anasema Anas wakati mmoja amesema nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema nenda mahali fulani ukanifanyia jambo fulani. Sema nikaenda, nilipoenda nikakuta vijana watu wanacheza, nikasimama nikacheza nao. Kumbuka yeye alienda kwa Mtume akiwa na miaka 10. Kwa hiyo mpaka miaka 15 alikuwa anayo ule utoto wa kuweza kucheza. Anasema nikasimama na wenzangu nikawa nacheza, nimesahau kamwe kama nimetumwa na Mtume. Ama mambo ya kitoto yani. Sema Mtume aliponiona mimi nimechelewa sana, akatoka kuja kunifuatia. Mara akaja akanikuta nimesimama naangalia mchezo na mimi nasubiri zamu yangu ya kucheza. Mtume akaja akamfanyia dhihaka, akamshika kwenye kichwa, akamwambia kama mimi nimekutuma wewe hukwenda mpaka sasa, nenda basi. Yani rahim, hakumtia makofi, hakumfukuza, hakumwambia wewe si nimekutuma, bado umeangalia na umeshughulika na mchezo, hayo ukimaliza nenda.
Basir. Naam. Akatupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqal, kisha akasema baada ya kutupa kile choo akamwambia innaha riksun, hiki choo ni najisi. Kwa hiyo mara nyingine ukitaka kujitahirisha usitumie choo cha hayawani kwa sababu ni najisi. Tayari ashamfundisha. Akhrajahu al-Bukhari wa zada Ahmad wa Daraqutni i'tini bighairiha. Katika riwaya ya Bukhari ya Ahmad na Daraqutni, Mtume alimwambia i'tini bighairiha, niletee kitu kingine kisichokuwa choo. Kumaanisha kwamba hapa Mtume alitaka idadi itimie, hata kama itakuwa sio jiwe, lakini iwe ni kitu kingine kisichokuwa choo ambacho si najisi, chaweza kufanya kazi ya mawe, ili muradi idadi ya mawe matatu itimie. Insha Allahu Taala, kwa sababu ya wakati tutaeleza, je, ni sharti kutumia mawe matatu? Ni wajib? Ni sunna? Ni makruh? Ni vipi? Insha Allahu Taala, Jumamosi ijayo tutaendelea kukamilisha hadithi hii. Wallahu a'lam.